Hivi wewe ndo mke wa mtu eh? Saa hizi saa 4 ndo nakumbuka kufagia uwanja. Hivi ni ndoa au kashikashi?
Hata haya namuona. Ndo tu, yani ukitaka ivangatilishe utuzalie hapa ndani. Upo. So kila siku umekaa unajaza choo tu, unajaza choo, hatutaki hayo mambo. Yaani ukitaka ivangatilishe tunataka kibenchi. Upo. Si unanielewa? Hivi unamuelewa dada huyu?
Mimi hata simuelewi. Naona kama anaigiza tu hapo. Kinachokuuliza wewe ni nini? Tumechoka dada eh? Tunataka mtoto. Upo? Yaani wewe kazi yako mundani kulala, kula, kuoga, kubadilisha vijola tu, kuzaa. Basi angalau hata siku moja moja. Wifi niletee ndimu, wifi najisikia mwembe mbichi. Dalili zozote tuzioni. Hivyo mwanamke au gumegume? Sasa sikiliza, si tunataka mtoto hapa. Umri na sisi unaenda. Mimi mwenyewe nataka kuitwa shangazi. Upo? Na mimi sijui kakaangu wewe kafuata nini kwako. Maana huna faida yoyote. Yaani wewe sawa sawa na mpapai dume, hauzai. Unazidi kuleta takataka tu.
Na wale wako je useme kwa kaka.
Tena uzae.
Lione. Hata haya halina. Hebu tuende tuachane nalo.
Mimi nataka kuita shangazi sasa hivi. Umekaa kaa tu humo ndani unafanya kazi ya kujaza choo tu. Bibi kama amekushinda utaondoka tena mchana kwa upe.
Aondoke, aondoke, tumemchoka si. Kila siku tujazia choo.
Na wenyewe mnaofanyia na wauzi.
Waambea osheni vyombo huko.
Umbea tu.
Shoga yangu, hawa mawifi mwendo kasi.
Ni mwendo kasi kweli. Maana wanavyoongea. Hey, kanshinda tabia. Wala dada.
Kwani unamuonea huruma gani? Mtu mwenyewe azai, afu kaganda kaganda kwa huyo mume wake. Kwani ni mume au mke ndo ana matatizo ya uzazi?
Kwani unamtaka?
Sasa nimeuliza tu.
Wache. Ila shoga yangu kimekuta. Leo.
Shoga yangu, mbona kimemkuta kweli?
Hey, mbona mgumba?